Maeneo ya kuabudu yalichangia pakubwa katika kuhakiki kuwa uchaguzi wa mwaka jana 2022 ulikuwa wa amani na kadhalika kuwaweka Wakenya pamoja. Haya ni kwa mujibu wa gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, ambaye pamoja na kundi la viongozi wa serikali yake Jumapili hii alikuwa mgeni katika kanisa la CITAM Mombasa, eneo bunge la Nyali. Kwenye hotuba yake, Swamad alisema kuwa ametimiza ahadi ya kuomba ama kuondoa ada za ardhi zinazolipwa na taasisi za kidini, ahadi aliyotoa akiwa katika kampeni za ugavana mwaka uliopita. Swamad, kulingana naye, hatua hiyo inalenga kukuza utangamano baina ya dini katika kaunti ya Mombasa, ambayo alisema ni makazi ya watu wenye dini mbalimbali. Kiongozi wa CITAM Mombasa Jotham Munene, kwenye mahubiri yake aliwataka waumini kutotupilia mbali ndoto zao.
I got a lot of people going out there, and every single time I go to work, my colleagues would tell me, "Governor, so-and-so is already campaigning for 2027. Governor so-and-so has said bad things and has insulted you, and some of them still are on this campaign mode." And I looked at them and I said, "That's a good thing." I want to tell you what I told them, why it's a good thing. One, it is always the tree that bears the fruits that is stoned. Two, when they talk about you, it means they recognize that you exist. Three, there is no growth without resistance. And whenever you see a situation where people are trying to pull you down, that is a sign that God is telling you, weka gea zaidi, uongeze mafuta, uweze kupanda juu zaidi. If I had been the one to be shaken by a few words of wannabes here and there, I'd not be standing in front of you to proudly say that I honored my word when the first signature that I put in terms of law was also the signature that now made it into a situation where places of worship, whether you're a Muslim, a Hindu, a Christian, but as long as it is a place of worship, what belongs to God, let it be for God, and what is the one for Caesar, let it be for Caesar. We remove taxation on that.